Mpango wa kazi za umma unaozingatia mbinu za kisasa za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa unaajiri watu kutoka maeneo ya vijijini nchini Malawi wanaoshiriki katika miradi inayolenga kupunguza au kuzuia uharibifu utakanao na mafuriko, ukame na athari zingine za mabadiliko ya hali ya hewa. Ukifadhiliwa na Benki ya Dunia, mpango huo wa dola za Marekani 128 milioni umesaidia kuanzisha vitalu vya miti kwa ajili ya kuzalisha miche na kukuza misitu na kujenga njia za maji ili kudhibiti mmomonyoko wa udongo.
When we do the natural tree regeneration, we know that we have good rains.
Tunapozalisha miti ya kiasili tunajua kuwa tutakuwa na mvua nzuri.
When it comes to floods, when we do the gully reclamation and do other things, we reduce the runoff of water from the mountains, which come to the rivers.
Linapokuja suala la mafuriko, tunapofanya ukarabati wa mitaro ya maji na mambo mengine yote, tunapunguza mtiririko wa maji kutoka milimani ambayo huingia kwenye mito.
Wilaya ya Karonga ni mojawapo ya maeneo kaskazini mwa Malawi yaliyoathirika zaidi na majanga ya hali ya hewa. Hapa mpango wa Climate Smart unashuhudia washiriki wakiongezeka kutoka 13,000 mwanzoni mwa mwaka 2022 hadi zaidi ya 16,000 hivi sasa.